Nam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tupate mkusanyiko wa taarifa za kaunti na Frida Mwaka.
Kulishuhudiwa kioja katika kijiji cha Matili, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, baada ya mshukiwa mauaji ya jamaa aliyezikwa jana kupigwa kitutu na kuteketezwa na wakazi. Inadaiwa mshukiwa alinaswa baada ya tambiko kuonyesha ndiye muuaji. Polisi wanachunguza tukio hilo. Kwingineko, polisi wa Nambale katika kaunti ya Busia wanachunguza kisa cha mwili wa mpangishaji wa kiume uliopatikana chumbani. Inadaiwa mpangishaji huyo alikodisha chumba hicho wiki chache zilizopita. Mwanamke waliyekuwa wanaishi naye tayari amekamatwa kama mshukiwa huku uchunguzi ukiendelea. Takriban maskota 2,000 katika kijiji cha Nayeni, kaunti ya Kilifi, watakesha nje baada ya makazi yao kubomolewa na wao kufurushwa leo alfajiri. Baadhi ya maskota hao walijeruhiwa katika vuta ni kuvute kati yao na maafisa wa polisi waliokuwa wanasimamia ubomoaji huo. Inasemekana mwekezaji wa kibinafsi raia wa Uingereza ambaye amekuwa akizozania umiliki wa ardhi hiyo ya ekari 230 alishinda kesi ya umiliki wa ardhi hiyo mwaka 2019. Wanailaumu serikali ya kaunti kwa kuwatelekeza. Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, mamia ya maskota katika ardhi inayomilikiwa awali na kampuni ya saruji ya East Africa Portland wanapinga uamuzi wa benki ya KCB kuwauzia ardhi hiyo. Benki ya KCB ndiyo mmiliki halisi wa ardhi hiyo ya ekari 745. Kwa mujibu wa benki hiyo, imewapa kipaumbele maskota hao kununua vipande vya ardhi wanapoishi kabla ya kuweka wazi kwa umma kununua ardhi hiyo. Makachero wamewatia mbaroni washukiwa wanne wanaohusishwa na mtandao wa kuwatapeli watu wanaotaka kununua magari katika kaunti ya Kericho. Inasemekana wamekuwa wakimteka mteja wao na kisha kumuua baada ya kumwibia fedha alizotaka kununua nazo gari. Polisi wanasema waliwanasa washukiwa baada ya kumuua mhudumu wa duka la M-Pesa ili kufanikisha uhalifu wao. Hatimaye wakazi wa kijiji cha Karagara eneo la Mwea kaunti ya Kirinyaga wanalazimika kupambana na baridi kali na kukesha nje wakichunga mifugo yao baada ya visa vya wizi wa mifugo kuongezeka eneo hilo licha ya kuwepo kwa kafyu. Inadaiwa kufungwa kwa kituo cha polisi cha Gathoge kwa siku 10 baada ya polisi kupatikana na korona.